Sisi watumishi tuna mengi, na mimi nimejiita mtumishi kama wa tuna mengi. Sasa kuna sehemu tunakutana, tuna mengi. Yale mengine tunayowaambia ambia, hebu tuyaache. Sisi tumesaini mikataba, nenda kwenye eneo lako kafanye kazi kwenye eneo lako. Amesema mkurugenzi mwendeshaji hapa kwamba mnakwenda kufanya utafiti, lakini utafiti wa awali umeshafanyika. Madini tunajua yapo, makaa ya mawe tunajua yapo, tunajua na quality ya makaa yale ya mawe yaliyoko pale tunajua. Kwa hatutaraji kisingizio chochote kwamba hayapo. Kama hayapo, baba kaa pembeni. Si mnajua orodha walikuwa 25, tena wengine wala hawakuona tangazo, kuna wengine pia. Kwa hiyo yapo, fanya kazi. Hujafanya kazi ndani ya miezi 6, bwana mtatupisha. Hii naomba niseme wazi, sababu mwendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan sio wa kusubiria tena. Yaani uko kazini, unataka kazi, tufanye kazi. Huwezi kazi, kaa pembeni, tuweke Mtanzania mwingine afanye kazi. Hakuna visingizio. Kafanye kazi kwenye kitalu chako. Fanya kazi ndani ya siku 180, fanya utafiti wako, hatuna ugomvi na wewe. Baada ya hapo anza uzalishaji. Nje na hapo tutatafutana ubaya. Na ubaya si mzuri. Unajua sisi ni ndugu, mmesema. Amesema mwakilishi wa mwenyekiti hapo. Wangekuwa wale wengine wanaweza kutoa nenda kutushtaki wapi? Sisi wala hatutaki kushtakiana. Tunamalizana humu humu. Si mnajua tunavyomalizana? Tunamalizana humu humu, kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri, utakumbuka tulifanya fidia kwenye eneo la Mchuchuma na Liganga, na ile fidia ambayo tulifanya fedha zile ambazo tulipewa na serikali bilioni 15.42 zilikuwa ni kwa ajili ya kugharamia ulipaji wa fidia kwenye ule mradi mkubwa. Sasa pembeni ya ule mradi mkubwa kuna leseni zetu ambazo kwa sasa tuna leseni 48 za ndogo za uchimbaji. Eneo hilo Mheshimiwa Waziri, ndio eneo ambalo tumesaini leo mikataba kwa ajili ya kuweza kuliendeleza. Kwa hiyo leseni hizi tumeweza kuzigawa na tukapata ploti 10, na leo hii tumesaini na makampuni matano, kwa maana zile block au vitalu 10 ndio ambavyo tumevisaini leo kwa ajili ya wachimbaji hao wadogo kuweza kushirikiana nasi katika kuchimba kwenye eneo hili. Nikupe assurance, uhakika. Kazi kubwa ambayo tunaenda kufanya kama shirika ni kuhakikisha tunaenda kuweka mifumo thabiti ya usimamizi ili haya ambayo tunakubaliana kwenye hili yaweze kufikiwa. Kwa hiyo kama shirika tukupe hiyo commitment kwamba tunaenda kufanya kazi na tutakuwa na mifumo ya uwazi na tutatumia teknolojia kadri tuwezavyo ili kila kinachovunwa, kila kinachouzwa, kila kinachopatikana kiweze kujulikana na kila mtu aweze kupata haki yake na taifa linufaike. Na Mheshimiwa Waziri, tuweze kutengeneza ajira kwa vijana wetu ambao wako wengi na Mungu ametujalia tuna population kubwa sana ya vijana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa wewe leo umeahidi kwamba utakuwa nasi huko tutakapokuwa tunachimba, basi wewe mwenyewe utakuwa una assess kwa viwango vyako kupitia NDC. Basi yule utakayemuona anafanya zaidi vizuri zaidi, Mheshimiwa Waziri, usisite kuweza kumpongeza. Na ndipo pale ambapo nimesema kwamba kwa kadri unavyopewa kidogo ndivyo ambavyo natamani kupewa zaidi.